Guse. Sitatoka hapa kabla hujanigusa. Sitatoka hapa Bwana kabla hujanigusa.
Na kuomba Bwana uniguse, na kuomba Bwana uniguse.
Shalom, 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 mpendwa msikilizaji. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Huu ni muda wetu mzuri sana ambao Bwana aliweza kutupea ili aweze kutuhudumia sisi kama wana wake. Mungu aendelee kutubariki sote. Mtangazaji wako, mtangazaji wa kipindi hiki cha Sauti ya Uponyaji ni mimi Mama Neema Les Uns. Ninawakaribisha nyote, na kwa muda huu nitaweza kuwapatia namba. Nitawapea namba za studio ukiwa na swali lako, ukiwa na baraka zako, ukiwa pia na mahitaji, unaweza ukatuandikie. Na namba zetu za studio ni plus 243 85 88 92 555. Ile ni namba yetu ya kwanza kwa kuita. Namba ya pili ni plus 243 81 20 87 056. Namba yetu ya tatu kwa kuita ni plus 243 99 42 22 656. Zile njo namba zetu za studio ya Radio Sauti ya Injili, ikiwa utataka kutupigia simu ama kutuita. Namba ingine, kuna namba pia ya kutuma ujumbe ama SMS. Namba za SMS ziko mbili, ni plus 243 89 74 54 528. Ya pili ni plus 243 97 41 58 583. Zile njo namba zetu mbili za kuweza kuandika ujumbe ama SMS. Tuna pia namba prive kwa ajili ya kipindi cha Sauti ya Uponyaji, nayo ni plus 243 962 202 128. Nirudilie tena, plus 243 96 22 02 128. Hiyo ndiyo namba ya kipindi prive, namba prive ya kipindi cha Sauti ya Uponyaji. Ninaendelea kukualika mpendwa, kwa muda huu usiwe mchoyo. Unaweza kumwalika hata jirani, mtoto, shangazi, myomba. Unaweza hata kumpigia simu na kumwambia ya kuwa kipindi cha Sauti ya Uponyaji kimeanza, ili naye aweze kuwa kabisa hewani, aweze kutufuatilia kwa muda huu, kwa kuwa huu ni muda mzuri kabisa muda mzuri ambao Bwana ametufanyia kwa ajili yetu, ili aweze kukutanana nasi binafsi, aweze kukutanana na mahitaji yetu na mahitaji yote ambayo inatusumbua, mahitaji, mizigo mbalimbali ambayo imetuchosha. Hivi ninakualika mpendwa wetu uweze kumwalika mtu mwingine mwingine mpendwa, muwe karibu kwa ajili ya Pokea tena ujumbe ambao Bwana aliweza kutuandalia kwa siku ya leo. Tubarikiwe sote na Bwana. Amen.
Baba, naja mbele zako siku ya leo, uniguse Baba. Ninamwanga moyo wangu mbele zako, kama vile Mama Ana alivyokuja kwako akimwanga moyo wake mbele zako, nami nakuja, uniguse Baba, uniguse. Sitatoka hapa kabla hujanigusa, sitatoka hapa Bwana, kabla hujanigusa.
Na tuwe na maombi ya ufungulifu. Mungu Baba yetu na Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kibali cha siku ya leo. Tunakushukuru kwa uzima. Tunasema aksanti Emmanuel kwa kuwa pamoja nasi. Ni tangu Jumamosi iliyopita ndipo tuliweza kuachana pamoja na wapendwa wetu wasikilizaji. Lakini asante kwa kusudi lako nzuri ambayo tena unaendelea kutuonesha kwa kutufikisha tena siku ya leo, siku ambayo ni siku ya kukutanana na wapendwa tena. Tunakubariki Kristo tukisema asante. Asante kwa kuwa hautukusanye na kutuleta mahali hapa kwa bure. Ni kwamba una kitu, ni kwamba umetuandalia baraka kubwa ambayo utaweza tena kutupatia kwa siku ya leo. Baba, aksante, shiriki nasi mwanzo hadi mwisho, uwe pamoja nasi. Takasa, ninatakasa kwa damu yako Kristo vyombo vyote ndani ya studio hii, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia damu yako Kristo ipite kwenye studio hii, kona zote za studio hii, damu yako ipite na kusafisha. Acha Bwana Yesu ujumbe wa leo uweze tena kutujenga, kila mmoja aweze kupata iliyo sehemu yake kwa siku ya leo. Tunakubariki, tunasema asante, tukiomba na kushukuru katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Baba, nakuomba uyafute Baba machozi yangu, mimi sitatoka.
Asante, asante mpendwa msikilizaji. Tunambariki tena Mungu kwa ajili ya ujumbe mpya, ujumbe ambao unapatikana ndani ya kitabu kile cha Luka. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Luka sura yake ya 8 mstari wa 26 hadi ule mstari wa 27. Tunasema hivi, tufungue kitabu cha Luka sura yake ya 8, tuanzie mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 27. Na tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Wakafika kwa nchi ya Wagerasi, Iliyotazama Galilaya. Akitoka chombo, mtu fulani wa muji mwenye pepo wachafu alikutana naye. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa katika nyumba, lakini katika makaburi. Hii ni neno la Bwana. Amen. Mpendwa wangu msikilizaji, ujumbe wetu wa siku ya leo una kichwa kinachosema roho mchafu inayoendesha tabia ya mtu. Roho mchafu inayotembeza, tuseme hivyo kwa Kiswahili ketu kiapa mjini, inayotembeza ama inayopeleka tabia ya mtu. Katika mstari huu tunaweza ona mambo kadhaa ya kujifunza. Tunapoona mtu mwenye pepo aliyekutana na Bwana Yesu, kuna jambo la kuona mahali hapa. Jambo la kwanza, kitu cha kwanza ni kwamba muonekano wa mtu wa nje unaweza kutueleza kwamba anaendeshwa, anatembezwa na roho gani ndani yake. Tunaweza sema kwamba l'aspect extérieur ya mutu inaweza kutueleza kwamba il est dominé par quel esprit. Tutajua huyu mtu namna amefanana, ni roho wa Mungu ama ni roho wa shetani, hizo roho chafu ambazo zinaendelea kumutembeza. Sasa hapa kuna swali mpendwa, ya une question à se poser. Na hiyo swali ni kama hivi. Kama tunaweza kujiuliza kwa huyu Mgerasi, inawezekana kwa Yesu ilikuwa ni rahisi kujua kwamba mtu huyu iko na pepo, kwa maana Yesu yeye alikuwa na ule uwezo ya kutambua. Lakini kwa watu wengine walijuaje kwamba huyu mtu ana pepo? Kwa watu wanadamu wa kawaida walijuaje kwamba huyu mtu ana pepo? Ni kwa kuangalia mwenendo, ni kwa kuangalia mwonekano wake wa nje, aspect exterieur. Na alikuwa ni mtu ambaye hakuvaa nguo. Kwa kutokuvaa nguo kwake, kwa kutokukaa nyumbani na kwa kuishi makaburini. Watu walipoona vile wakajua kwamba hizo ni tabia za watu wenye pepo, kwa sababu pepo njo zilimfanya awe vile. Ni pepo ndizo zilimsukuma awe na ule muonekano kwa nje. Ni wazi kwamba mtu haezi kuwa na tabia za mwenye pepo alafu akuwe sawa ndani yake. Ni wazi kwamba mtu haezi kuwa na tabia za mwenye pepo alafu akuwe salama ndani yake. Inayoonekana nje ya mtu ni kioo ya ile ambayo iko inaendelea ndani yake. Inayoonekana nje ya mtu ni kioo ya ile ambayo iko inaendelea ndani ya mtu. Kukuwa na tabia ya kuvala mbaya, kukuwa na tabia ya bwizi, kukuwa na tabia ya wivu, kukuwa na tabia ya fitina, kukuwa na tabia ya chuki, kukuwa na tabia ya washerati, uzinifu, kuwa na tabia ya kufanya masturbation, kuwa na tabia ya kutoa matusi ovyo ovyo, kuwa na tabia ya kuangalia pornografi. Ni wazi kwamba katika eneo ile ya tabia au muonekano linaendeshwa na pepo ama nguvu za giza.
Na ukitaka kubadilika, unajibadilisha ndani kwanza. Le changement commence de l'intérieur. Ukitaka kubadilika, unabadilisha kwanza undani wako kwa kushughulikia hizo roho chafu ndani yako, na nje kwako kutaonekana sasa yale matokeo itaweza sasa kuonekana, kwa kuwa utakuwa umeshashughulikia kwanza vile ambavyo vinakusumbua ndani yako. Jambo la pili ambalo tunaliona hapa ni kwamba ikiwa mtu anafanya vitu ambavyo ni contraire, ni kinyume na vile ambavyo Mungu anataka tuvifanye, na huyu mtu hajisikie mubaya, na huyu mtu anakuwa à l'aise. Au hata kama anajisikia mubaya, lakini haache kubifanya, ni alama, ni ishara ya kwamba anaendeshwa na roho mchafu katika vile vitu. Huyu Mgerasi alitoka nyumbani kwao akaenda makaburini, akaikala kule na wala hakuogopa. Wakati wengine wanaogopaka kuwa kule. Unajua sisi hapa kwetu mjini sisi watu wamekuwa na tabia ya kuenda makaburini mchana kabisa, tangia saa 5 mchana, saa 4 mchana, saa 6 mchana, saa 7. Yani hauwezi ona watu wanaenda makaburini ikiwa saa 12 jioni. Hiyo sio tabia ya huku kwetu. Lakini huyu yeye alijisikia kabisa iko vizuri kuishi na kuikala kule makaburini. Hakuogopa. Akatosha nguo zake na hakujisikia vibaya. Wakati wengine wanajisikiaka vibaya wakiwa hawavae kitu. Alijisikia mzuri kuishi kumakaburi kuliko kuishi nyumbani kwao. Alijisikia vizuri kubaki uchi kuliko kuvaa nguo. Unaona eh? Mtu anajisikia bien wakati ambapo havae, ni japo hiyo kawaida ya mwanadamu, anajisikia vizuri wakati amevaa. Unajua kuna watu wanasema wameokoka, ila banajisikia vizuri, wanajisikia sawa, wanajisikia biko à l'aise kufanya vitu vichafu, wanajisikia biko bien kuzuru watu wengine, wanajisikia biko bien kuwatesa watu wengine, wanajisikia vizuri kufanya uzinifu. Unaona mtu anajisikia vizuri kufanya washerati, mtu anajisikia vizuri kufitini watu wengine, mtu anajisikia vizuri kuharibu maisha ya watu wengine. Elewa mpendwa wangu, elewa kuwa ni roho chafu, ni roho za shetani ndizo zinamfanya ajisikie vile. Katika hali ile, na bado utawasikia wanasema usihukumu ama Mungu haangalie mwili. Kuna mambo kwa kawaida hatutatarajia mtoto wa Mungu kuifanya. Hapana, akiifanya na kuona kuwa ni sawa na kawaida, ni wazi kuna roho mchafu zinazomwendesha katika eneo lile. Ni vema kuacha kujipa kisingizio, maeskize, na badala yake ukaanza kushughulikia tatizo lako. Jambo la tatu ambalo tunaliona hapa ni kwamba mambo aliyoifanya huyu Mgerasi ndiyo yaliyofanya pepo waendelee kumutesa na kumudomine. Kuishi makaburini, kutokuvaa nguo, kulitengeneza mazingira rafiki sana kwa pepo kukomaa ndani yake.
Ni kama huyu mtu alikuwa analisha chakula kizuri zile pepo. Ni roho mchafu zilizotaka kukaa makaburini, hivyo zikamtumia mtu huyu kukaa hapo. Unaweza waza huyu mtu alitaka na kufurahia kuishi makaburini. Ukweli ni kwamba roho chafu njo zilimuoblige na kufurahia kukaa kule. Mfano, tuone mfano. Mtu anaweza kufikiri anafurahia kuangalia pornografi. Ukweli ni kwamba roho za kishetani ndani yake njo zinataka na kufurahia kuangalia ile pornografi. Mtu anaweza kufikiri na kufurahia kufanya uzinifu na washerati, bali ukweli ni kwamba roho chafu ndani yake ndizo zinazotaka na zinafurahia kufanya uzinifu namna hiyo. Ukiona mtu anavala nguo vibaya, ukiona mtu anavala nguo za kumwacha uchi, mtupu kabisa, sio yeye anayefurahia, bali roho chafu ndani yake ndizo zinazofurahia kupitia yeye. Na kila mara mtu anapofanya mambo ya namna hiyo, kunafurahisha hizo roho chafu na kutengeneza environnement, mazingira ya urafiki kwa hizo roho chafu. Kuendelea kufanya kazi kwa ule mtu, kuendelea kustawi. Unaona kila mara mtu anapofanya mambo ya namna hiyo, ni zile roho chafu ambazo anaendelea kufurahisha na anaendelea kutengeneza mazingira ya urafiki kwa hizo roho chafu, ili ziendelee kufanya kazi kwa ule mtu, ziendelee kusitawi, ziendelee kubaki ndani yake. Ni kama unazipatia permis de bâtir ndani yako, zinajenga vizuri, zinaikala vizuri ndani yako na zinajisikia kabisa nafasi hii tumefika na hakuna mtu ambaye anaweza tena kutuondosha mahali hapa. Jambo la kufanya mpendwa, jambo la kufanya hapa ni kwamba unaweza ukajiombea. Ukitambua ya kuwa mambo haya ambayo nimeyasema hapa kabisa, ukiyafanya wewe yanakufurahisha, unaweza ukajiombea, unaweza ukakamate program nzuri, unasema Bwana Yesu, nimechoka na hali hii, nimesikia ya kuwa kumbe sio mimi ila ni roho chafu zinazoniendesha namna hii. Unaweza ukajiombea, ama unaweza ukatafute mtu wa kukuombea na kushurulika na hizo roho chafu. Kama vile Yesu alivyomwombea yule baba, yule Mgerasi na huyu Mgerasi, na wewe unaweza pia kujiombea na kuzikemea hizo roho mchafu zitoke. Ama unamtafuta mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu kweli kweli anayemwogopa Bwana, akuombee, azikemee hizo roho chafu na zitoke ndani mwako. Jambo lingine la kufanya ni kwamba hakikisha unaziima zile roho mchafu chakula na mazingira ya kuzifanya ziwe stable, zijisikie salama, zisitawi ndani yako. Hakikisha kabisa umeziima chakula zile roho chafu, hakikisha kabisa. Unaona mpendwa, kwa mfano juu ya washerati ama uzinifu, jiweke mbali na yale mazingira, jiweke mbali kabisa, jiweke mbali na yale mazingira, environnement ya mambo ya washerati, ya mambo ya uzinifu, jiweke mbali kabisa. Jiweke mbali na mazingira yale.
Sio kwamba unataka uache tabia hizo, lakini tena wakati wowote unajiexpose, wakati wowote uko kutelefone, uko na chate na mtu, uko naongea na mtu kutelefone, mambo machafu, mambo yasiyofaa. Ujiazari kwenda kwenye mazingira ya hatari. Unaona wadada ama vijana wengi wameingia kwenye mitego ya kishetani kwa kuwa waliweza kujiachilia. Wewe unaenda kwenye hoteli, kwenye nganda, mahali fulani, mahali ya hatari, munakuwa wawili tu na munaanza sasa kuongea mambo machafu ya washerati. Hapo kuna hatari. Ni sherti kujiweka mbali na mazingira yale kabisa. Ni sherti kuima hizo roho chafu, kuziima chakula, unaziima kabisa. Unajiweka mbali na mazingira kama hayo. Mungu atusaidie sana kabisa. Ni sherti kutosha ndani ya telefone yako application chafu ambazo zitakuingiza ndani ya mambo machafu yasiyofaa mbele ya Baba. Jambo la muhimu la kufanya ni kwamba usifanye kitu ambacho zile roho chafu zinataka. Huyu Mgerasi alipoombewa hakubakia tena kule kumakaburi, hapana. Aliondoka, na kama angelibakia tena kule, kwa kweli pepo zingepata tena nafasi ya kurudia kwake kwa wepesi. Pepo zingelipata nafasi. Unaona eh? Kwa kuwa wakati wanapoombea pepo ikitoka, haiende mbali, inakuwa karibu ikichungulia, je, nafasi yangu hakujapatikana tena mwanya ili niweze kuingia tena, ili niweze kurudi tena kwenye nafasi hiyo yangu. Unaona eh? Yaani tujiazari sana, tujiazari sana kabisa, tuwe waangalifu sana. Tujiazari, tusipatie hizo roho chafu chakula, tusizipatie chakula eh? Utaona kwa mfano binti iko nyumbani kwake, nyumbani kwao, na mvulana namuita tu, alo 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 baby, umelala eh? Na dada anasema hapana, niko macho eh. Kaka anasema uko macho eh? Ndiyo niko macho. Unafaa nini saa hii? Nimekwambia niko macho. Dada anamjibia vile, nimekwambia niko macho. Umevaa nini sasa pale kitandani? Unaona sasa maongezi ambayo yanaendelea. Umevaa nini pale kitandani? Na dada unasikia na anamjibu anasema mimi nina relax tu, ninasegemea. Kaka naanza, umesegemea upande wa kushoto ama umesegemea upande wa kuume? Yaani utakutana hakuna kitu cha maana ambacho kinaweza kuwasaidia kwenye maisha yenu. Munaongea mambo ni kama muna sijui tunaongea hapa kwetu tunaponda pile mambo ambayo hayatawasaidia hata kidogo. Jiazari na mazingira kama yale, ni kama unaendelea kupatia roho chafu chakula chake eh? Unaona mpendwa, jambo la muhimu ni kuima kabisa. Hakikisha unaima zile roho chafu chakula, unaziima chakula na haziwezi tena endelea kubaki ndani mwako, haziwezi tena kuendelea kukaa ndani mwako, haziwezi tena endelea kujisikia leze ndani mwako, hazitajisikia tena vizuri ndani mwako utakapoziima chakula. Jambo muhimu la kufanya, jambo muhimu sasa ambalo tunaweza tukalifanye sisi kama wana wa Mungu ni kwamba tunaweza tukatengeneze mazingira ya uwepo wa Mungu. Haleluya.
Tutengeneze mazingira ya uwepo wa Mungu. Tutafakari neno la Mungu. Tuwe na muda mrefu pamoja na Mungu kwa maombi. Tuwe na muda mrefu pamoja na Mungu kwa maombi. Mimi ninashangaa, unakutana watu, mtu anaweza kafanye saa 4 akiongea na mchumba, akiongea na rafiki wake, akiongea na swadiza baby baby. Saa 4 munaongea nini? Lakini hakikisha unapata muda wa kutosha pamoja na Mungu wako, pamoja na muumba wako. Tutafakari neno la Mungu linalohusiana na eneo lile linalotusumbua. Tafakari kabisa, tafuta yale mazingira mazuri, tafuta mazingira ya uwepo wa Mungu. Sikiliza nyimbo nzuri zenye upako, nyimbo za maabudu mpendwa. Shiriki meza ya Bwana kanisani kwenu. Meza ya Bwana, shiriki meza ya Bwana. Kwa kuwa kwenye meza ya Bwana pia kuna nguvu. Tutaongelea hiyo jambo siku nyingine Mungu akitupa nafasi. Shiriki meza ya Bwana. Shiriki mkesha. Kuna mkesha kwenye makanisa wanaorganize mkesha, itakuwa watu wakuje waombe usiku. Shiriki hizo mkesha. Hayo ndio mazingira ambayo Bwana anataka tuweze kuwa ndani yake. Shiriki ibada kanisani kwako mpendwa wangu. Shiriki ibada. Usichoke kukusanyika na watu wengine ibadani. Usiseme hapana, mie ndaishia tu kutelefone, ndasikiliza tu mahubiri kutelefone inatosha. Hapana, shiriki ibada pamoja na wengine kanisani kwako. Haya ndiyo mazingira mazuri ambayo yatatujengea mazingira pamoja na Mungu, na hapo utaona Mungu anatupa ushindi mkubwa, na zile roho chafu hazitatusumbua tena ndani yako, ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo ninakuombea hivyo mpendwa wangu, na Mungu aweze kubariki neno lake kwangu na kwako. Amen. Baba, naja mbele zako siku ya leo, uniguse Baba. Ninamwanga moyo wangu mbele zako, kama vile Mama Ana alivyokuja kwako akimwanga moyo wake mbele zako, nami nakuja, uniguse Baba, uniguse. Sitatoka hapa. Asante, asante ndugu mpendwa, asante msikilizaji wangu. Hii ni muda sasa unaweza kutupigia simu. Hii sasa ndio muda, kwa kuwa ujumbe wa Bwana umeshapita. Huu sasa ndio muda unaweza kutupigia simu na namba zetu. Niweze tena kukurudilia namba zetu. Kwenye studio tunakuwa na namba 3 za kuita na namba 2 za SMS. Namba ya kwanza kwa kutuita ni plus 243 85 88 92 555. Namba ya pili ni plus 243 81 20 87 056. Namba ya tatu ni plus 243 99 42 22 656. Namba zetu za kuandika ujumbe ni plus 243 89 74 59 54 528. Nirudilie hii tena, plus 243 89 74 54 528, na ya pili ni plus 243 97 41 58 583. Hizo ndizo namba zetu za studio kwa muda huu, zinakuwa hewani kabisa. Ukitaka kutupigia unaweza ukatupigie, tuko tayari kukupokea mpendwa wangu. Asante.
Moyo wangu umechoka na kuhitaji uniguse, na kuomba uyafute.
Asante. Tunapokea ujumbe kutoka kwa ndugu Simon Kamvura. Umeandika hivi: jambo mama, tuko pamoja. Mimi Simon Kavura niko Ijwi Seed. Asante sana, tunashukuru ndugu Simon Kamvura kutoka Ijwi Seed. Endelea kubarikiwa nasi, unatutia moyo wakati unasema unaendelea kutufuata. Ubarikiwe na Mungu aendelee kukubariki. Asante.
Machozi yangu.
Asante, asante. Tuna pia yengine ujumbe, tutasoma namna alivyoandika. Hakutia jina, lakini namba yake ni 09 76 87 70 79. Kama unaweza tena ukatuandikie jina lako itakuwa vizuri. Umeandika hivi: asante kwa neno mama, utusaidie kwa maombi ya kushinda washerati. Asante ndugu, sijue ni ndugu, sijue ni dada. Asante kwa kweli, Mungu akusaidie. Asante, umetuma jina, umesema ni Shekina Pagoma. Asante dada Shekina, kwa kweli Mungu wetu anaweza, na nasikia na meona haja ya moyo wako. Mungu akusaidie na wewe uendelee kujitosha kwenye mazingira yale machafu yasiyofaa, ili usiweze tena kuanguka kwenye mtego wa shetani. Asante sana dada Shekina, Mungu akubariki. Endelea kutufuata na tuwe pamoja. Asante. Asante, asante. Tunasoma, tumepata ingine ujumbe, anaandika hivi: jambo, minasikia kama unawezi ombea mtu hata iko mina itwa Safari, niko ngando ya Mwenga, niko mgonjwa wa estoma. Asante sana ndugu Safari, tumepokea ujumbe wako, barikiwe pamoja nasi, endelea kutufuata na Mungu aendelee kukutendea mema. Asante. Asante. Tunapata ingine SMS. Naandika, tunawashukuru kwa kutupatia nyimbo nzuri. Ni Victoria kutoka Katoi. Kuna pia pele, tumpokee ndugu. Halo, Halo mpendwa.
Yes, hello. Yes, hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana mjakazi wa Mungu.
Amen. Unaitwa nani?
Ni Eric Badesio Mlauko Joseph, mtumishi wa Mungu kwa neema, na kuwa hapa mjini Goma.
Asante, asante baba.
Asante kwa kipindi,
Asante.
asante pia kwa uongozi wa Roho Mtakatifu,
Amen.
na barikiwa zaidi kwa sauti yako, maana nimekugundua nikizipendelea zaidi nyimbo zako.
Amina baba, asante ndugu Erike, na Mungu aendelee kutubariki pamoja.
Amen. Sijui nyakati hizi hautoshi album mpya.
Si hata hii wimbo ambayo unaendelea kuifuatilia kwenye kipindi hiki ni ya mupya. Ya, ndiyo, nyimbo mpya zipo kabisa.
Ah, haya, asante sana kwa ufunuo mpya, maana ninyi wasanii mnatusaidia pitia ufunuo wa katika njia za nyimbo,
Asante. Asante ndugu.
na tunashukuru kwa kuwa unajipea muda kuweza kufika redioni kwa kuendelea kushirikiana na wapasha habari kwenye redio Sauti ya Injili, ukiendelea kubariki taifa la Mungu kupitia redio Sauti ya Injili
Asante, asante ndugu, tunashukuru.
na kuombea Mungu azidi kupa nguvu na mwisho mzuri kuliko mwanzo.
Amen. Amina.
Miongoni mwa wamama wengi mjini hawapate muda kwa kuweza kufanya kazi kama ile unaoifanya hapo, lakini naomba Mungu akupe neema na uzidi kabisa kusonga mbele kwa kazi ya Mungu.
Amina ndugu Eriki.
Wabarikiwe wote wanaoifuata redio Sauti ya Injili. Ibarikiwe redio Sauti ya Injili, ibarikiwe.
Amina. Amina. Asante, asante. Asante ndugu Erike Badesi. Asante kwa kuendelea kutufuatilia na asante kwa kututia moyo. Unapotuita unatutia moyo na Mungu aendelee kutubariki. Asante sana. Kuna ndugu mwingine ambaye ametuandikia SMS. Tunaendelea kusoma SMS zetu ambazo anatutumia. Anaandika hivi: Jambo mama muhariri, nashukuru kwa somo la jioni. Mungu akubariki. Ni Patrike Biange nikiwa Buzi ba Buhati. Asante sana ndugu Patrike Biange, endelea kubarikiwa pamoja nasi. Tuna pia nyingine SMS inasema hivi: Jambo, ni Ajua kutoka Kalungu, nafata na bapenda sana kwa kipindi yetu. Asante sana Ajua. Mungu aendelee kukubariki pamoja nasi. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kwa kuwa vile ambavyo vinakuja ni vizuri sana. Usikubali kupitwa hata kipindi kimoja. Mungu aendelee kukudisponibilize kwa kufuatilia vipindi hivi. Asante sana dada Ajua, endelea kubarikiwa pamoja nasi. Baba, naja mbele zako siku ya leo, uniguse Baba, ninamwanga moyo wangu mbele zako, kama vile mama Ana alivyokuja kwako akimwanga moyo wake mbele zako, nami nakuja, uniguse Baba, uniguse. Sitatoka hapa kabla hujani. Asante. Tunapokea pia ujumbe wa ndugu Victoria kutoka Katoi. Umeandika hivi: jambo mama, tunawashukuru kwa kutupatia nyimbo nzuri. Ni Victoria kutoka Katoi. Barikiwe sana ndugu Victoria, na uendelee kufuatilia vipindi vyetu. Mungu atubariki.
Tunapokea ingine ujumbe nasema, nimekufuata 5 juu ya 5. Ninashukuru sana kwa ujumbe, Mungu akubariki sana. Tunahitaji maombi kwa magonjwa ambayo yanatutatiza katika jamaa. Ni Ezai Kivunda wa Ndosho. Asante sana ndugu mpendwa Ezai Kivunda, na Jehova Rafa awatendee mema. Amen. Asante, asante sana ndugu mpendwa msikilizaji, nyinyi nyote ambao mnaendelea kutufuatilia, asante. Tunaendelea kusema asante sana, na kwa muda huu tunaweza sasa tukafikie kipindi chetu cha kuomba. Asante. Basi na tuwe na maombi. Mungu Baba yetu na Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, sisi ni mbele zako, sisi wana wako kwa siku ya leo, tukikushukuru kwa ajili ya kutupendelea, kwa ajili ya kuendelea kutuhudumia. Asante Kristo kwa kuwa unaendelea siku kwa siku kutuongezea maarifa ili tusiweze kuanguka ndani ya mtego ya yule mwovu shetani. Katika jina la Yesu Kristo tunaendelea kukushukuru kwa ajili ya mpango wako mzuri ambao unao kwa ajili yetu. Usifiwe Kristo, endelea kutukuzwa ndani ya maisha yetu. Utusaidie Kristo siku zote za maisha yetu, tuendelee kutupilia mbali zile distraction za mwovu shetani ambazo zimekamata muda wetu sana na zimeweza kutuingiza ndani ya shimo mrefu ambazo hata wengine wameshindwa kutoka ndani ya hizo shimo kwa kuwa wametumbukia ndani ya mambo machafu na shetani amewakamata mateka, na sasa ni yeye anaendelea kuendesha tabia zao, ni yeye anaendelea kuendesha maisha yao, na wameshindwa, wanajiuliza wafanyeje. Lakini Kristo Yesu, tunaendelea kukuomba, tunaendelea kufika kwako Kristo, tukiomba ututie nguvu. Hizi distraction zote za kishetani, roho chafu zipite mbali na maisha yetu katika jina la Yesu. Tunaenda kukatakata kamba zote, roho zote za yule mwovu shetani, tunavunja na kuziharibu kwa jina la Yesu. Ziachie wana wako, ziachie taifa lako katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu yako Kristo, tunaomba utusaidie Kristo na kutujengea sasa mazingira mazuri, mazingira ambayo yatatuleta kwenye uwepo wako saa zote na dakika zote za maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yawe. Baba, tunaomba kwa ajili ya dada Shekina, amesema tuweze kumwombea Kristo kwa ajili ya roho ya washerati ambayo inamsumbua katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Ninavunja hii roho ndani ya dada Shekina, imwachie sasa. We roho ya washerati, toka chia, toka chia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mwili wa dada Shekina ni mwili ambao ni makao ya Roho Mtakatifu na sio roho ya washerati, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Toka achia, na dada huyu ajisikie salama, amtumikie muumba wake katika jina la Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya ndugu mpendwa Ezai Kivunda ambaye anasema wanatatizwa na magonjwa, katika jina la Yesu Kristo. E Jehova Rafa, ninakuita kwa muda huu, kwa muda huu, kwa nyakati kama hizi, uwaguse wapendwa hawa moja kwa moja. Damu yako Kristo, hiyo ya agano jipya iondoayo dhambi za ulimwengu wote, na ipeleka kwenye viungo vyao katika jina la Yesu Kristo. Damu yako ipite kwenye mishipa, kwenye damu, kwenye mifupa, kwenye minofu, katika jina la Yesu. Damu yako Kristo ikasafishe damu zao. Damu yako Kristo ikasafishe maji katika mwili, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwako Kristo tumepata uponyaji. Acha kwa muda huu wajisikie tena kuna nguvu mpya, kuna afya tele ambayo imejaa kwenye miili zao katika jina la Yesu, kwa damu yako Kristo, katika jina la Yesu. Kristo, ninaomba nikishukuru kwa ajili ya ndugu Eric Badesi ambaye ametupigia simu na kututia moyo. Kristo Yesu, endelea kukutanana na mahitaji yake. Ninamleta ndugu Patrick. Kristo Yesu, msaidie kwa mahitaji yake mbalimbali. Patrick Biange, umsaidie Kristo kutanana na hitaji zake moja kwa moja katika jina la Yesu Kristo. Ndugu wa Jua, mpendwa wetu wa Jua, Kristo Yesu ninamleta kwako, kutanana na mahitaji yake Kristo, umuepushe na macho mabaya ya adui katika jina la Yesu Kristo. Adui zake wawe adui zako Kristo, umupiganie na kumshindania kwa jina la Yesu. Ninamleta ndugu Victoria kwa jina la Yesu, kutanana na mahitaji yake Kristo. Wanapofata kipindi hiki Kristo, kutanana na mahitaji ya kila moja, kwa kuwa umetuletea kipindi hiki cha Sauti ya Uponyaji ili tupate maarifa yale ambayo umeyakusudia tuyapate kwa muda kama na huu, katika jina la Yesu. Mama Sifa kutoka Turunga naye ametuandikia, katika jina la Yesu umbariki na kukutanana na mahitaji yake moja kwa moja kwa jina la Yesu. Asante Kristo, wewe ambaye unajibu maombi yetu, tunajua na kuamini ya kuwa tayari umetujibu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakomesha magonjwa ya Ebola ndani ya muji wetu katika jina la Yesu, ndani ya province ya Nord Kivu katika jina la Yesu, ndani ya province ya Ituri katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tusisikie tena vitangazo kwa jina la Yesu Kristo, ikanyamaze milele kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna linaloshindikana kwako Kristo. Magonjwa haya katika jina la Yesu yakome, kwa jina la Yesu yakome. Asante Kristo, bariki kituo chetu cha redio ya Sauti ya Injili, bariki wahariri wote, bariki wafanyakazi wote, wakurugenzi wote, mkurugenzi wa sasa na ule wa zamani. Endelea kuwabariki, endelea kuwatia moyo na nguvu, waendelee kuwaimarisha kiroho na kimwili katika jina la Yesu. Redio hii iweze kuendelea na kufika mahali pote ulimwenguni. Utukuzwe Kristo. Saidia watoto wetu ndani ya examen, wanaokuwa ndani ya examen, wape nguvu na afya tele na akili, wafungulie akili katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuwa unatusikia na utatenda na zaidi ya kuomba kwetu. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba, amen. Asante, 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 asante ndugu mpendwa msikilizaji. Ni hapo tunakomea kipindi chetu cha siku ya leo. Tunawashukuru nyinyi nyote mliotufata, mubarikiwe. Usikubali kupitwa kwa kipindi ambacho kitakuja. Asante kwa Yesu ambaye ametupatia mwanya huyu na fursa huu. Hivi tunaendelea kuwashukuru na kuwaalika tena, tukutanane tena Jumamosi ijayo, na Mungu atubariki. Amen.
Baba, naja mbele zako siku ya leo, uniguse Baba, ninamwanga moyo wangu mbele zako, kama vile Mama Ana alivyokuja kwako akimwanga moyo wake mbele zako, nami nakuja, uniguse Baba, uniguse,